Top 1000 Swahili short sentences. This is Africa Nakupenda. Subscribe for more lessons. Nahitaji kwenda. I need to go. Nahitaji kula. I need to eat. Nahitaji kulala. I need to sleep. Nahitaji kuondoka. I need to leave. Nahitaji kujifunza. I need to learn. Nahitaji kuongea na wewe. I need to talk to you. Nahitaji kuoga. I need to take a shower. Nahitaji kufanya kazi. I need to work. Nataka kujua. I want to know. Nataka kusafiri. I want to travel. Nataka mume wangu. You can also say namtaka mume wangu. I need my husband. You can add namtaka, the same with nataka mume wangu. Namtaka mume wangu. I want my husband. Nataka mtoto wangu. I want my, that is watoto wangu. You know, mtoto means one. Watoto more than one. So nataka watoto wangu. I want my children. If you say nataka mtoto wangu, means you need only one child. Nataka mtoto wangu. I want my child. But here it is watoto. So nataka watoto wangu. I want my children. Nilikutaka. I wanted you. Nilitaka vitabu viwili. Nilitaka vitabu viwili. I wanted two books. Nilitaka kukuuliza. I wanted to ask you. Nilitaka kurudi. I wanted to come back. Nilitaka kurudi. I wanted to come back. Ulitaka nini? What did you want? Nilitaka fedha au pesa. I wanted some money. Nilitaka taarifa. I wanted some information. Nilitaka kunywa maji. I wanted to drink water. Nilitaka kuuliza. I wanted to ask. Nilitaka kuongea naye. I wanted to talk to him or her. Nilitaka kufanya kazi. I wanted to work. Nilitaka kununua simu. I wanted to buy a phone. Tuma means send. Nitumie means send me. Mtumie, send him or her. Nitumie taarifa zako. Send me your details. Nitumie pesa. Send me some money. Nitumie nambari yako. Send me your number. Nitumie Ujumbe. Send me a message. Andika hapa. Write here. Weka means put. Iweke hapa or kiweke hapa. Put it here. Usichukue kitabu changu. Don't take my book. Nielezee. Explain to me. Nielezee. Endelea. Go ahead. Fanya malipo yako. Make your payments. Sukuma means push. Vuta, pull. Dharura means emergency. Huduma ya dharura. Huduma ya dharura. Emergency service. Mlango wa dharura. Emergency exit. Tambaa means claw. Adhibu means punish. Nimechelewa. I am late. Nilikuwa na furaha, nilikuwa na shughuli sana, not furaha, it is shughuli. Yeah, I was very busy. I was very happy. That was, nilikuwa na furaha sana. I was very happy. But here I was very busy means nilikuwa na shughuli nyingi. I was very busy. Nilikuwa na shughuli nyingi. I was very busy. I was very happy. Nilikuwa na furaha sana. I'm sorry for that. Usikimbie. Don't run. Je, bado uko kazini? Are you still at work? Bado uko huko? Au bado uko hapo? Are you still there? Bado unakula? Are you still eating? Bado unakuja? Are you still coming? Ndiyo, bado ninafanya kazi. Yes, I am still working. Hapana, siji huko tena. No, I am no longer coming there. Nitakujulisha. Nitakujulisha. I will let you know. Pengine Jumatatu. Perhaps on Monday. Jumatatu means Monday. Why are you here? Kwa nini uko hapa? Why are you here? Usiniulize. Don't ask me. Sipo hapa kwa ajili yako. I am not here for you. Ninamsubiri mtu fulani. I am waiting for someone. Ninamsubiri mtu fulani. I am waiting for someone. Kwa nini una hasira na mimi? Why are you mad at me? Unaijua sababu. You know the reason. Sijui. I don't know. Unaweza kuondoka. You can leave. So this is an exercise. Zoezi means exercise. I'm just asking you, kwa nini uko hapa? Please answer this question on the comment section. I will definitely come back to you to see whether you are right or wrong. Kwa nini uko hapa? Why are you here? How do you respond to this question in Swahili? Kwa nini uko hapa? Why are you here? For me, I'm here for learning. I don't know about you. So you write the answer in Swahili. Why are you here? Kwa nini uko hapa? Yeah.
So drop your answer on the comment section. Let us meet there. The second question, naweza kukusaidia? Can I help you? So you answer me in Swahili, right? Drop your answer on the comment section. I will definitely get back to you. Okay, una uhakika? Are you sure? Hakika, definitely. Hakika. Uko tayari? Are you ready? Yes, I am ready. Ndiyo, niko tayari. Uko tayari kwa ajili ya nini? O uko tayari kwa ajili gani? What are you ready for? Uko tayari kwa ajili gani? What are you ready for? Niko tayari kwa ajili ya kesho. I am ready for tomorrow. Niko tayari kwa ajili ya kesho. Kesho means tomorrow. Yesterday means jana. Today, leo. Alright. Je, unataka kwenda Zanzibar? Do you want to go to Zanzibar? Ndiyo, niko tayari kwa hilo. Yes, I am ready for that. Ndiyo, niko tayari kwa hilo. Thank you guys for watching this video. We have this PDF book for all this lesson I've been teaching you guys. So a lot of phrases, 1,000 basic phrases for beginners is included in this PDF. So there are also like 100 short questions and answers in Swahili, from Swahili to English. So you can contact me through this number, WhatsApp number displaying here, so you can grab it, right? So you can send me an email, lugembekidaha27@gmail.com, so you can have this PDF for easy learning about Swahili language. Unaweza ukapata hichi kitabu ama PDF ya ambayo ina sentensi nyingi. So unaweza ukani check WhatsApp kwa namba inayoonekana hapa kwa ajili ya kupata hii PDF, right? Thank you guys for watching. Don't forget to like this video. Usisahau ku like video, drop me a comment and share it to your friends who are learning the Swahili language. Please subscribe for the upcoming lessons. See you next time. Bye bye.